Usingizi wa kiroho ni phenomena ya kiroho. It is a spiritual phenomenon. Lakini unaona kwenye ulimwengu wa mwili tulionao, kwenye ulimwengu wa mwili tulionao, ulimwengu huu wa mwili una usingizi, tunalala. Ulimwengu tulionao una usingizi, watu huwa wanalala, man of God. Na wewe unalala, mimi ninalala, huyu naye pia huwa analala.
Analala.
Kwa hiyo usingizi unaolala ni usingizi wa jinsi ya kimwili. Lakini kumbuka, niliwahi kusema hapa madhabahuni na niseme tena, kila jambo kwenye ulimwengu wa mwili halijaanzia hapa, limeanzia kwenye ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Na ulimwengu wa roho ndio chanzo cha usingizi. Unapoona duniani leo kuna usingizi wa aina mbili, man of God. Kuna usingizi wa asili na kuna usingizi artificial. Usingizi wa asili uko wa aina mbili.
Mbili.
Kuna usingizi wa mwili na kuna usingizi wa roho. Kuna usingizi wa kutengenezwa na kuna usingizi wa asili. Usingizi wa kutengeneza, artificial slumbering, a natural slumbering. Usingizi wa asili na usingizi wa kutengenezwa. Kwenye usingizi wa asili hapa uko wa aina mbili pia. Kuna wa asili wa kiroho na kuna wa asili wa kimwili. Kwa nini wa asili? Kwa sababu ni tangu zamani, yani tangu ulipozaliwa unao. Therefore, kwenye usingizi wa artificial ni usingizi ambao umetengenezwa na akili za wanadamu. Unaona unachokiita wewe nusu kaputi ni usingizi wa kutengenezwa.
Wa kutengenezwa.
Ina flow?
Ina flow.
Ina flow vizuri eh? Kwamba ili mimi nikufanyie wewe operation ya kolomeo, ili mimi nikufanyie operation ya jino, nalazimisha kukulaza usingizi.
Ili nifanye kazi yangu kwa uhuru.
Lakini kwa kuwa jino ni eneo dogo, sikulazi wewe mzima, nalilaza lile eneo linalozunguka jino hilo, ndio wewe unaita ganzi.
Jino.
Kwa hiyo na muasisi wa kwanza wa usingizi, whether artificial au natural, ni Mungu mwenye enzi. Mungu ndio muasisi wa kwanza wa usingizi duniani. Kumbuka hapa nauzungumza usingizi kwanza, sijaja kwenye usingizi wa kiroho na watu wanavyolazwa.
Wa kiroho.
Kwa hiyo Mungu ndio muasisi wa usingizi, kuwalaza watu. Operation hizi tunazoziona, ili mama ajifungue kwa operation anahitaji kulazwa usingizi. Kwa hiyo wanapomchoma sindano ya nusu kaputi, si ndio eh? Nusu kaputi manake ni nini? Yaani nusu kufa. Unajua kulala ni nusu ya kufa eh?
Ya nusu ya kufa.
Kulala ni nusu ya kufa. Yaani ukilala pale uko katikati ya mstari ya kuamka au kutoamka.
Au kutoamka.
Ndio maana watu wengi usiku wanapoomba maombi yao wanamwomba Mungu sio kama kumpa utukufu, hapana. Wanaomba Mungu ili ikitokea lolote, kama anafia usingizini basi afe akiwa ameomba, ametengeneza.
Ameomba.
Ndio maana chunguza watu wengi wakati wa kulala wanaomba toba. Wakati wa kulala, Baba naomba unisamehe kwa dhambi zangu zote, najikabidhi mbele zako, anajikabidhi. Anajikabidhi sababu anaweza akapokelewa siku yoyote.
Lolote likitokea tayari.
Yes. Kwa hiyo anajikabidhi kwa sababu gani? Anajikabidhi kwa sababu anajua anaingia kulala, anaweza akafia usingizini.
Awe tayari sala zimbebe.
Ikitokea amekufa usingizini, aende kwa Mungu kwa sababu umetangulia kwa kuomba. Unanielewa sasa eh? Na ndio maana nashauriwa ni vema kuomba. Usilale bila kuomba. Kwenye mazingira hayo sasa, Mungu ndio muasisi wa usingizi. Unapolala wewe leo, chanzo cha usingizi ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Unapoona operations zinafanyiwa wodini, leba sijui anahitaji sehemu ya kujifungulia, anahitaji. Mwanamke anapopelekwa leba kujifungua, kama ni kujifungua ufungulivu wa operation, maana yake kuna wengine wanapigwa usingizi, yani lazima alazwe.
Alazwe kwanza.
Kwa hiyo anachomwa sindano ya usingizi. Sindano ya usingizi ile sasa ni sindano ambayo usingizi umetengenezwa. Ni chemicals fulani zimetengenezwa kwamba zikiingia ndani yako zina uparalyze mwili wako wote. Kwa hiyo Mungu ndio muasisi wa usingizi. Kwa hiyo umenielewa hapo kwamba kuna usingizi wa aina mbili.
Mbili tayari.
Kuna usingizi wa kutengeneza na kuna usingizi wa asili. Huu usingizi wa asili nao uko wa aina mbili. Kuna usingizi wa kiroho na usingizi wa kimwili. Watu wengi unaowaona leo duniani mpaka hapa madhabahuni, kuna Wakristo, kuna kanisa la Mungu liko hapa limelazwa na halijui kama limelala. Nitakapofundisha leo na dalili fulani fulani za mtu aliyelazwa, utagundua kwamba kuna watu wamelazwa usingizi wa kiroho.
Usingizi wa kiroho.